CS Online TV, we share the good news. Uamsho ajenda yetu.
Hello, Bwana Yesu asifiwe. Niko kanisa la TAG Ukonga, mahali ambapo tarehe 21 mwezi huu wa tatu DMS jimbo la Mashariki Kati Kusini wamekuandalia jambo moja kubwa sana. Nipo na kiongozi wa DMS jimbo la Mashariki Kati Kusini. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Justin Mbata, ni katibu wa idara ya muziki na uimbaji Mashariki Kati Kusini kwa wakati huu.
Justin Mbata, hongera sana.
Amina.
Nimesikia kelele nyingi kwa habari tarehe 21 mwezi wa tatu 2025.
Ndio.
Waambie watazamaji nini kinakwenda kutokea tarehe 21 mwezi wa tatu.
Amina. Tarehe 21 mwezi wa tatu 2025 tutakuwa na ibada kubwa sana ya mkesha inayobeba jina la Ibada Halisi. Tunawakaribisha watu wote washirika makanisani, seksheni zote, idara zote, wachungaji, viongozi wa idara, wana PCF, wana CASFETA, wote tunawakaribisha ili tuweze kumfanyia Mungu wetu ibada halisi siku hiyo. Karibuni sana sana sana, tunawakaribisha.
Wow. Ibada hii itaanza muda gani na itaisha muda gani?
Tunatazamia ibada yetu itaanza saa 2 kamili usiku mpaka saa 11 alfajiri.
Wow. Ibada hii tumepata taarifa kwamba kutakuwa na kiongozi wa DMS taifa. Mlengo mkubwa ni nini wa ibada hii? Kuhudhuriwa na kiongozi wa DMS taifa sio jambo dogo. Ni kiongozi gani ambaye atafika na mlengo mkuu ni haswa ni nini?
Ni neema kubwa kutembelewa na kiongozi mkuu wa kitaifa, makamu mkurugenzi mkuu kitaifa Mchungaji Sayuni Kipunde ndo atakaye kuwa kiongozi atakaye kuja kutembea katika jimbo letu kwa siku hiyo ya Ijumaa katika mkesha wetu, lakini pia ataambatana na meneja shughuli wa DMS Taifa ndugu Othmani William. Na lengo kubwa kuja kutembelea katika jimbo letu ni kuja kuona maendeleo ya jimbo letu, lakini pia kuja kuzungumza mambo yanayohusu idara yetu na wana DMS wote katika jimbo letu, lakini pia kuweza kujumuika katika ibada hiyo ya ibada halisi siku hiyo na kuweza kumwabudu Mungu na kumsifu katika roho na kweli siku hiyo.
Wow. Tumewaka, hatuzimiki,
hatuzimiki, tumewaka.
Barikiwe sana.